Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Isaac Sepetu, mrembo kutoka hapa nchini Tanzania, moja kati ya kivutio ambacho of course nakipendaga sana, anajiita Twiga.
Najiita Twiga. Of course ni mwanamke mzuri, kana ni kamdada fulani hivi, kana sauti nzuri, ni karembo of course. Ila mimi nilikuwa nampenda zamani ilivyokuwa anaonekana ile shape yake.
Shape.
Alikuwa
Ah, kumbe unapenda upende English figure.
yani napenda, lakini kidogo unajua zamani alikuwa ameshuka hivi, afa akajikata, unajua akajikata hivi, akajikata fulani hivi yani.
Ah, kwa kumbe wewe pia una ni kama vile nani Hemedi. Hemedi anasema kwamba wadada ambao anasemaje Hemedi?
Sasa Hemedi bana yeye anataka anakwambia ye sawa, mwanamke atakuwa wewe mwanamke mwenye akili sawa, akili zipi? Ila lakini awe na nyama, na kama ana nyama, ana nyama ujazo gani? Na kama zimejaa basi zimejaa zimemwagikia. Kwa maana anataka mwanamke fulani ambaye kajaa kidogo huku, yani huku chini kashusha kinyama, yani afu zimemwagikia, yani sio kama ana kaumbo fulani si zimemwagikia. Yani anataka yule mwanamke ambaye ana shape lake,
Kwamba sawa wewe wa mwenye akili lakini awe na nyama.
awe na nyama. Wewe watu mwanamke ambaye ana akili, akili zipi unazoziongelea? Sawa, amejaa jaa kidogo, lakini na kama amejaa zimemwagikia. Kwa hiyo jamaa anapenda wanawake ambao kidogo wana mashepu.
Wakina Posh Queen, wakina Sanchoki, au kidogo ndo anapatana nao, au sio?
Na nani yule nani anaitwa yule mdada yule ambaye aliimba kwenye One Night nani nini?
Aliyeimba kwenye bedroom.
Bedroom. Yeah.
Nicole.
Nicole. Joubert. Yule ndo hatari sana.
Yule mwanadada ndo anafunika yule.
Yule ana mshepu hatari sana.
So Wema right kama pia angekuwa hajajipunguza, angekuwa ni moja kati ya wadada ambao wanaingia kwenye wadada wenye mashepu Tanzania.
Unajua alikuwa amejikata fani hivi nini, si alijipunguza kweli. Nani Idisi mshikaji wake ambaye alikuwa ni mpenzi wake anasema kwamba mtu anadaiwa mikopo anaamua kukonda kwa mawazo afu anasingizia nimepunguza. Unaona?
Mchekeshaji lakini yule anamtania tania nini?
Ya, yule ni mchekeshaji na share kuwa mpenzi wake.
Yeah.
Unaona? Kipindi ametoka Idisi ameshinda Big Brother ikawa ndo story mtaani. Baadaye Idris akajizolea bana mtoto akasema kwa wewe vipi na Wema? Akasema mimi Wema kitambo sana. Nilikuwa namchora, yule ni graphic anachora picha. Alikuwa anamchora picha ya Wema anampelekea. Sasa ikawa ananipenda sana. Ikafikia wakaanza uhusiano.
Yaani wewe, yani picha tu zikasababisha mambo ya uhusiano.
Ikasababisha aliposhinda unajua ile alishindaga ilikuwa milioni mia ngapi?
Wadada wana huruma.
Milioni 500.
Milioni 500.
Ni hela nyingi sana. Lakini ya Mtego na kwamba alimchana akasema ile hela hiyo akishinda Big Brother hela ambayo alibaki nayo jamani kama vile milioni 30. Kwa hiyo zile zingine zinachukuliwa na mapato ya nini nini wala serikali wanajikuta hela kidogo sana unabaki na hatuna uhakika, lakini yani maneno ya Mtego. Kwa bana Wema alikuwa ni mdada mzuri, nilikuwa nampenda sana, nampenda mpaka sasa hivi, lakini zamani nilikuwa na umbo lake nilikuwa nalipenda hivyo kuwa bado ni ana mahips manini kashifu fulani hivi ambao kanavutia. Nilikuwa napenda.
Lakini sasa hivi kidogo amepungua bwana, mwili wake ni mdogo sana.
Sasa hivi kapungua bana, kamekuwa kamisi mno yani ule mfupa yani ukigusanisha mkono kwa mkono unalia kama chuma. Kwa hiyo lazima bora umwache aende.
Sasa iko hivi bwana Wema Sepetu, kidogo tunataka tuzungumzie mawili matatu ambayo sasa hivi tunaona yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana design kama watu bwana hawaelewi kwamba nini ambacho kinaendelea kwa Wema, kwa sababu tunaona sasa hivi mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yake.
Yeah.
Amekuwa busy kutafuta pesa, amekuwa busy kutafuta hela, lakini mbona sasa anatingana na marafiki zake?
Kweli.
Tumeweza kuona kwamba Wema Sepetu alikuwa ni moja kati ya rafiki mkubwa sana wa Aunty Ezekiel, na hadi kipindi kile ambapo Aunty Ezekiel anaachana na Moze, Wema Sepetu alikuwa naye.
Yeah. Yeah.
Mpaka kipindi kile Aunty Ezekiel anarudiana na Moze, Wema Sepetu alikuwa naye.
Walikuwa
Kipindi hiki pia ambacho Aunty Ezekiel anaachana na Moze, Wema Sepetu pia alikuwa bado rafiki yake.
wapo wote ya kweli.
Lakini sasa baada tu ya Aunty Ezekiel kuhamia kwa Kusa, ndo kidogo mambo yakaanza kutaradadi mitandaoni.
Ya kweli.
Ile gari ambayo walipeana siku ya birthday ya Wema, Aunty Ezekiel sasa hivi ndo ani drive.
Yeah.
Ukiangalia duka ambalo Wema aliweza kumzawadia Aunty Ezekiel, watu wanasema kwamba hakuonesha yale makaratasi yale kwamba anamilikishwa, kwamba bwana hili duka ni lako, ila tu ilikuwa ni kama vile show off, na Aunty Ezekiel naye ilikuwa ni kama vile show off.
Ya kwamba anamilikishwa.
Na kweli unafikiria, yani mimi mwenyewe nilifikiria sana kwamba hivi ni kweli hawa dada wameamua kupeana magari?
Unajua
Yaani mtu siku yake ya kuzaliwa, mtu rafiki yake tu kwamba wewe rafiki yangu wa damu damu, anaenda kununua gari anamletea rafiki yake. Ilikuwa of course ilikuwa ni
inaitwaga bonge la kiki sana. Unajua wanaishi kwa kiki, wameshapigana simu, kesho bana nafanya hivi, nakuja na gari, nakuja nakupa ile gari, nakupa na funguo, wewe chukua, kama nachukua bado nirudishia gari langu.
Na niliona baada ya kuwa wameachana ule urafiki, makubaliano washakubaliana wenyewe.
Maanake ni makubaliano.
Baada ya kuwa wameposti watu, kuna watu pia waliamini, watu wengi tuliamini kwamba kweli ile gari kapewa Wema, lakini baada ya skendo kwamba wameshaachana urafiki, wamekosana, gari kaonekana yupo naye nani Aunty Ezekiel anaendesha ile gari. Romy Jons ameposti picha akiwa kwenye ile gari na Romy Jons akacomment pale chini, kwa ile gari uliomtuza Wema Sepetu kumbe umeshamnyang'anya kwa sababu mmekosana. Aunty Ezekiel akacheka tu, akaweka viemoji vya kucheka pale, akaongea kitu chochote zaidi ya kucheka. Kwa maana yake ni drama, yani ni drama fulani ambayo wanazifanya, wanaonyesha kama vile wamepeana magari, kumbe hapana, ya wanapeana maduka lakini hakuna.
Hamna, wamepeana maduka lakini kumbe.
Au tukiachana na Aunty Ezekiel, Wema tena rafiki yake mmoja kwa Kajala. Kajala kwa rafiki yake sana sana. Lakini juzi ilikuwa ile last week, wiki iliyopita kwenye kipindi chake Cook with Wema, alikuwa na Peti, akawa anaongea kwamba mimi bana, mimi Kajala nikikutana naye sehemu yoyote, nikikutana hivi yani tupo wawili mimi na yeye, alafu nipiga vitu vyangu, maana kamelewa sasa kale kadada kawema kana kunywa mapombe sana, eti kama nipiga vitu vyangu alafu nikutane tupo wawili hivi, lazima hame njia, nitamfanyia kitu cha ajabu sana.
Alafu nikawa nimepiga vitu vyangu. Hivi Wema kwa ni mwili mwembamba lakini ni moto.
Sasa sijajua
Ndo nasikia Roma anasema kwamba kamwili kambamba ila mimi ni namba.
lakini kaa namba. Sasa nikaanza kujiuliza na maana yani kwamba wamefikia pointi, yani pointi mpaka hiyo ya kwamba yani wakikutana na Kajala ngumi mkononi, je, walikosana nini? Unaona, unaweza kuwaza je, Wema au walichukuliana mabwana au ni nini? Yani unajua hapo kwanza kuwaza sasa, huyu alikuwa ni rafiki yake yani ile piga simu, Kajala uko wapi? Nakuja. Si movie wametoa movie nyingi sana pote kwa kipindi kile RIP Kanumba akiwa naye, wakiwa wanafanya movie Kajala Wema alikuwa ni washikaji sana, pete na kidole. Lakini asina kuja naambiwa kwamba hivi hahitaji hata siku akifa Wema Sepetu, yani ngumu sana kwamba hata nikifa Kajala asikanyage kwenye kaburi langu.
Sio hiyo kauli ngumu sana hiyo.
Sasa maana yake ni mtu amekosea kosa kubwa sana, yani kiasi kwamba hata kumsamehe hawezi akamsamehe. Sasa nikaanza kuwaza ni kosa gani sasa ambao Kajala na Wema walikosana. Hata Ezekiel tunakuja kumuona naye amekosha kosana, hatujui sababu ni nini sasa.
Na Ezekiel ndo hataki kabisa kuzungumzia hilo beef.
Hataki hata kuzungumzia kabisa kama wamekosana nini. Na watu wanasema kwamba beef la Aunty Ezekiel na Wema shaizoea, kwa sababu mara nyingi sana huwa wanakosana afu wanarudiana tena, urafiki unakuwa kama kawaida. Sasa ndio maana hata watu wanashindwa kuingilia sana kindani, kwa sababu ukaona yeye mkwanza kuongea simu kwaje kwaje, alafu mwisho wa siku ngoja unaona upo kwenye gari yote wanapiga story, au kwenye Cookie Swema unamuona leo itakuwa Cookie Swema ipo, tunaweza kumuona hata nani, hata Aunty Ezekiel, alafu ushaongea kwamba si ni nini, kumbe ni marafiki ila wanaongea, lakini kifupi si washaachana, urafiki haupo kama zamani.
Ya kwamba wasije wakaumbuka. Yeah.
Ndio ila watu tusubie baadaye tena itakuwaje, lakini ndio hivyo bana.
Labda tusubirie baadaye.
Sasa Wema maisha ya urafiki baada ya kuwa ameachana na nani Aunty Ezekiel, tutamuona karibu na yupo na nani huyu Michael, Elizabeth Michael ya Lulu.
Lulu. Lulu.
Sasa ndio kidogo urafiki upo kule umenoga kule, na Hamisa pia na Wolper.
Umenoga. Na Hamisa pia.
Sasa wale wote Wolper wameanza naye movie kitambo sana, ni mabongo movie toka zamani sana, Kanumba alikuwa nao, lakini sasa hivi hatuwaoni sasa wakiwa wote kivile sana, kila tu ni ushikaji wa kujuana kwamba mimi namfahamu Shilole, namfahamu nani, namjua, lakini sio kwamba ni ushikaji ule wa kwamba bump to bump kila sehemu pote. Ndio unaanza kujiuliza maswali kama hayo. Unajua utakuwa hata kwenye maisha utakuwa na rafiki ambaye ni common, yani kwamba rafiki yako, mimi rafiki yangu ni fulani, lakini au kuna wale wengine washikaji tu kwamba unajuana nao kwamba wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani, lakini kuna kwa rafiki zako kama ni wawili watatu, na kwa ni rafiki zangu hata nikiwa na shida fulani za kanifesi rafiki zangu Hasa wale ndio ambao tumewataja sisi ndio marafiki zake na Wema, yani ambao tulikuwa tunawafahamu sasa ilikuwa ni marafiki ambao ni Aunty Ezekiel na Kajala, alikuwa ni marafiki sana.
Kwamba hawa ni marafiki zangu wa kufa na kuzikana. Wakufa na kuzikana.
Lakini Kajala Wema ndo ameshasema kwamba mimi hata nikifa asije kunizika.
Asije kunizika. Sijui akija atafufuka.
Sasa sijaelewa. Yaani si ni ugomvi gani sasa mpaka kufikia kuambiana hivyo, hata nikifa usikanyage kwenye kaburi langu.
Hivi mtu akishasema hivyo manake akifa kweli anasimamia eh?
Si kama akiabda akiweka ile nani akiwa anakata anakufa kwamba akija fulani siku hata nikifa sasa hivi fulani asije kwenye mazishi yangu, pale watamkataza, atakapofika tu watamrudisha. Sasa mimi naweza nikalazimisha niwepo, nikae tu nione kitatokea nini. Je, atafufuka au itakuwaje? Au nyama zitaiva za kwenye msiba? Lazima nang'ania pale pale nione saadi
Kwa hiyo lakini hivyo nani Wema alivyosema haiwezi katokea.
kwa sasa hivi hapo hivi hata akienda hamna tatizo. Naye alisema kwamba walimuuliza vipi unaweza usije kwenye msiba endapo Wema akifanya kile hiki, akasema mi nitakuja na yani aje, afu kama ni nyama zihivi, kama ni mchele au hivi acha usihivi, ila mimi nitakuja.
Akisema hapana, mimi nitakuja. Maana yake yupo tayari Wema afufuke. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.